No, hii special for kwa ajili ya kuamsha vibe.
Okay. Hebu tuzungumzie sasa, watu wanataka kufahamu ambao wanakutazama pale. Wanataka kufahamu naongea na nani na umekuja kumsupport Lutta kwa sababu zipi?
Lutta ni mwanangu ambaye tumetoka naye chini mpaka saizi, ni mtu ambaye ana nidhamu, anamrespect kila mtu. Kwa hiyo alivyonitext kuwa Pablo nahitaji wewe kwenye hafla yangu, nikaona ni vyema kuja kumsupport kwa sababu ni mtu ambaye anaga makuu, yani mtu ambaye yuko peace sana. Kama sura yake unavyoweza kuiona ndo alivyo, anaga wala afichi, ndo the way alivyo. Kwa majina anaitwa Young Pablo Musa, almaarufu Kusini Master. Muziki ninaofanya Club Benga na hata pia Singeli ndo nafanya. Kwa hata leo nimekuja kuperform kwa ajili ya Singeli.
Hapo leo umekuja kutuonyesha singeli.
Yeah.
Kwa hiyo tukiingia humo ndani tutaenda kushuti masingeli tu.
Uhakika.
Anyway bwana, mdau wa Fresh TV leo tunaenda kushuti singeli kutoka Iringa na kusini kwa ujumla. Kwa hiyo hebu tuambie sasa, Foby ni mtu gani kwako?
Foby ni my brother ambaye anani-inspire mimi kijana kufikia ndoto zangu. Mtu ambaye hajapewa support kufikia yale malengo, ni mtu ambaye amejibrand, amefikia yale malengo, au kila mtu kufanya Iringa inamjua kupitia ya hit song. Unaelewa hicho kitu? Msanii kutoka ni kitu kimoja, kutengeneza hit song. Hata mwanetu Lutta ni hit song aliyotengeneza yetu Picha, ambaye kusini nzima hamna mtu ambaye ajue.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana, tutarudi na wewe basi next time. Tutarudi na wewe next time. Kama nilivyoambia wadau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa bwana, bado niko na masuperstar ambao kutoka hapa Iringa wamehusika vizuri sana kuja kumsupport Lutta na my brothers homeboys Foby kutokea Songea, au sio? Lakini kikubwa ambacho sisi tutaenda kuonyesha kinachoendelea hapo ndani. Tuko na watu mbalimbali ambao wamekuja kumsupport Lutta. Mambo vipi brother?
Fresh kama
Mzima? Unaitwa nani?
PR Savage.
Unaitwa?
PR Savage.
Bwana, tuko na PR Savage. Hivyo kwa nini umejiita PR?
Kwa sababu nimefupisha jina langu. Yeah.
Yaani kirefu cha PR ni nini?
Pavel, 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 Pavel. Yeah.
Okay, hebu niambie kwanza, tunaona hii cheni yako kidogo.
Yeah.
Tunaenda kwenye cheni mzee wangu.
Yeah.
Cheni na kufuli. Unyama.
Yeah, unyama mwingi, si unajua tena unyama kama mbele.
Wewe ni hip hop eh?
Huwa anafanya hip hop na muziki. Unajua ukiwepo mwanamuziki kuna msanii na mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki. Ikitokea hip hop kama nafasi napita nayo, ikitokea bongo flava nafanya. Kwa hiyo nafanya muziki wowote.
Sawa, una muda gani unafanya muziki wako?
Na muda kama miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Una nyimbo ngapi?
Na nyimbo nazo nyingi sana, zinaweza zikafika hata 30.
Unafika ngapi? Umeua sana mzee wangu.
Poa poa.
Mimi nitarudi na wewe. Bwana Blaza ana nyimbo 30 huyo hapa. Sasa sijaelewa nyimbo 30 hizo alizikuwa anazirekodi saa ngapi? Bwana mimi nataka nimalize na wadau wangu niweze kupumzika, au sio? Yeah. Tuko na mkali mwingine mnyama. Tutaenda kufahamu anaitwa nani kutokea Iringa hapa na anatokea wapi? Ni Iringa, Njombe, wapi wapi? Atatueleza. Mambo vipi brother?
Fresh bro.
Mzima?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kado the Swags.
Sawa.
Yeah.
Tunataka tufahamu unafanya muziki wa aina gani kwanza?
Mimi naimba pia vile vile nachana.
Unaimba?
Pia vile vile nachana ni full package.
Wewe una full package.
Yeah, full package.
Hatari hatari.
Hatari na nusu bro.
Sawa. Tunaona leo umekuja kumsupport mwanao Lutta na homeboy Foby. Umekuja kumsupport kaka yako pia. Tuzungumze kwanza kwenye hii party ambayo Lutta ameifanya kwa Iringa.
Kwanza amefanya kitu kikubwa sana unajua. Kwanza pia ametu influence na wengine kufanya kitu kama hichi, kwa sababu njia tayari itakuwa inaanza kuonekana, na pia hii kitu kama hiki kinafanya mziki wetu wa kusini uzidi kusogea, kwa sababu inatufanya tunakuwa pamoja pia na kubadilishana mawazo na kuonyeshana connection, vitu kama hizo hapo.
Sawa. Tuiweke sawa hii hapa. Bana, Fresh TV imetoka Dar es Salaam kuja kumsupport Lutta kwa kitu ambacho Fresh TV wamekifanya kwa msanii ambaye kama Lutta, wewe kwako imekujengea nini?
Kwangu imenijengea picha kwamba ni kitu kikubwa unajua, ndio maana kwanza nikasema ni kitu kikubwa. Ni kitu ambacho pia sisi wenyewe tunatamani kufanya hivi tena, na endapo mkienda mtarudi tena kwa mara nyingine, kwa sababu ni ameonyesha kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa, una kitu chochote sasa labda cha kuzungumzia na tukajua kabisa muziki wako mpaka sasa hivi umefikia hatua gani, kama tunaweza tukakusupport pia?
Kwanza mziki wangu na mpaka saizi nina nyimbo kama 6 hivi 7 ambazo nishazi upload zipo ipo, lakini na nyimbo zingine ambazo zipo under carpet. Hata Lutta pia naye nina ngoma naye, lakini naye ipo under carpet. Kwa naamini mambo makubwa sana yanaweza kuja kutokea unajua. Yeah.
Sawa, mimi nitarudi na wewe baada ya kuperform hapa, nitarudi na wewe brother, nitarudi na wewe pamoja sana.
Pamoja.